Hello, what's up, what's up? Mtazamaji wa NLFA Media. Jina langu naitwa Mary Francis. Waweza kupitia katika mitandao ya kijamii natumia Marine DC, na leo nipo na moja ya content creator ambaye anafanya vizuri sana kanda ya kaskazini. Huyu bwana tumekuwa tukimfahamu kupitia challenge zake za mahusiano, na leo nitaenda kumfanyia challenge pia na mimi. Tuone. Amezoea kufanyia watu wengi sana challenge, lakini leo mimi nitaenda kumfanyia challenge. Leo bana tupo na Travis. Travis, karibu sana NLFA Media.
Asante sana si.
Travis ni jina lako halali ambalo umepewa na wazazi?
Yeah.
Nitajie majina yako matatu.
Travis Liza.
Travis, matatu nimekwambia.
Matatu?
Yes.
Sasa majina yangu si magumu, unajua majina ya Kimasai tena. Majina yangu ni magumu.
Taja matatu bwana, watu wakufahamu.
Yaani unaanza Travis Longida Liza.
Okay.
Ndio majina yangu hayo matatu.
Alright. Travis, tumekuwa tukifahamu au tukikufahamu wewe kupitia challenge zako nyingi ambazo unazifanya za mahusiano. Na ni kwa nini uliamua kuchagua engo ya mahusiano na sio engo nyingine?
Ni engo ya mahusiano. Unajua kwa sababu gani? Arusha kwanza kwa hamna mtu anayefanya hivi vitu. Of course, jiji limepoa yani. Ma content creator pia Arusha ni wachache kama unavyoelewa.
Okay. Yes.
Kwa hiyo nikaona mimi niguse kwenye engo gani? Nikaona katika engo ambao watu wataitikia mapema ni engo ya challenge za mahusiano. Kwa hiyo mimi nikaamua yani kama vile ni kubeti tu kwamba watu wataipokeaje. Kwa hiyo nilivyogusa nikaona watu wameitika, nikaona bora niendelee nayo, lakini nimeona kwa sababu watu hawafanyi huko Arusha, nikaamua mimi kuanzisha. Maybe atakuja kutokea mtu mwingine naye atafuata upepo huo atafanya.
Okay. Unadhani ni kitu gani ambacho kimewafanya vijana wengi wa relate na content zako?
Kwa sababu tu yani sijui nikwambie, labda anafanya kazi nzuri. Ya, wameona kwamba kijana anapambana na wanaona kitu ambacho nakifanya kiko sahihi. Yaani ingelikuta ni kitu ambacho hakiko sahihi watu wasingekipokea. Kwa sababu mimi nikiangalia content zangu sio vijana tu.
Okay.
Useme vijana unakosea. Kuna wazee humo humo, kuna wabibi, kuna watoto. Sasa hivi nakutana na mtoto wa shule ya msingi anambia Travis, unajiuliza he, kwamba leo mtoto ana simu siku hizi ananiangalia. All of all naona kama vile ni love tu.
Okay.
Watu wanapenda content. Ile content haina matusi ndani na ndio maana watu wanapenda. Unakuta hata bibi ana miaka 70 anaangalia. Ana enjoy naye mapenzi anampitia. Kwamba mapenzi hayapo kwa sababu ya kijana tu.
Ya vijana tu.
Ipo kuanzia wazee inawachapa wabibi, yani imepitia watu wote.
Okay. Hiyo imehit.
Yeah.
Okay. Na kuna content ambayo umewahi kufanya, labda umefanya na mtu alafu majibu yake yakawa du, yani magumu kiasi cha kwamba ukasema em, ngoja kwanza. Tulia.
Obstacle kama hizo zipo. Siwezi kusema kwamba sijakutana na obstacle. Nakutana, kuna obstacle nyingine unaweza kukutana na mtu akwambia unarekodi bila ridhaa yangu. Kuna content juzi nilifanya mtu mtu akaniambia unarekodi bila ridhaa yangu, sijui nini na nini.
Niliona.
Kanitafuta DDMO naenda kukuripoti, nikamwambia okay.
Hivi ile ulimalizaje? Maana niliona kama mliendelea kufanya content like unanirekodi bila ridhaa yangu, naona makamera nini, ile ikawa pia ni content. Mwisho wa siku mlimalizanaje alafu bado ukaja kupost tena akawa na ku-DM?
Yeah, yani tulimalizana kwamba yani alishangaa tu kameramani kakata, kwamba ile kameramani kasha mind akaona mbona jamaa mieyushwa akakata. Ila mimi sikutaka ikatwe ili tuendelee kujibizana.
Okay.
Of course mimi nilivyokatwa tukaendelea kuongea basi baridi. Unajua mimi namalizaga kiupendo yani. Ni yeye baridi mjomba wangu. Tutakutana next time labda hivyo. Mimi nikawa nimejikata. Kwa hiyo baada ya kwenda kupost ile video, wanachuo wenzake wakaona wakashare. Wakaenda kushare kwenye magrupu yake.
Okay.
Magrupu yao pale kwenye kozi yake, si ndio ile saa akaamua kunitafuta, bwana naomba ufute ile video, sijui ni nani na nini, nitataka kuripoti. Hivyo ikaishia juu kwa juu. Hakunitafuta tena. Kwa hiyo ni obstacle, unaweza kukutana na obstacle. Yaani obstacle ziko nyingi, unaweza kumpigia mtu ukapokea matusi kabla hata hujaongea.
Okay.
Yani ile advantage ya kwanza anakupokea na tusi. Unaona, hilo nimekutana nacho. Unaweza kupigia mtu akwambia oya mkuu, tafuta kazi, hiyo sio kazi.
Niliwahi kusikia na ukaiposti pia.
Yani ni obstacle ambazo zipo yani.
Hiyo inakukataje kama ile siku ambavyo ukutana na issue kama hiyo, like tafuta kazi hiyo sio kazi, yani ilikutrigger vipi?
Yeah. Napenda ninachokifanya. Kwa hiyo mimi hakunaga kitu kinachonikata kwenye maisha yangu. Kwa kitu ambacho nakipenda, no, hakiwezi kunikata. Kwa sababu mimi nakutana, so achana na obstacles za kwenye video tu. Obstacle nakutana nazo nyingi za kusemwa street kwa street. Mishe kusemwa sana, lakini naona kitu nakipenda, I just do. Mimi siwazi kwamba watu wataongea nini.
Nini kilikuinspire kufanya hizi content? Kuna labda kuna mtu yoyote ambaye alikuinspire kufanya hizi content au ni wewe mwenyewe?
Yeah.
Nani?
Jamaa wangu mmoja anaitwa Ray.
Okay.
Ray. Jamaa mmoja hivi anaitwa Ray. Ni wadau yule jamaa.
Ni mshikaji ambaye alikuwa anamfuatilia kabla hata sija content creator. Wakati yani alikuwa TikToker, akaja aka switch game akawa content creator. Mimi nilimjua akiwa na followers 45,000. Aka switch ghafla, jamaa ana followers 120,000. Nikaona ah, mbona jamaa ameswitch afu kaenda mbali. Mimi nilikuwa ni followers wake namfuatilia. Kipindi hicho natumia account yangu ya comedy. Nikajaga nikabadilisha account nikamfollow tena.
So umeshawahi pia kuwa comedy?
Yeah. Mimi ni comedian moja hatari, sema ndio hivyo, kipindi kile mapokezi hamna. Mimi nilikuwa nafanya comedy sana. Naweza nikaingia location nikashuti zaidi ya video 50 kwa siku.
Kwa hiyo ni full package.
Yaani nilikuwa nikiingia na shoot video 50 kwa siku, alafu inakuwa kama tu ni kuposti tu kwa sababu niko chuo, kwa hiyo yani nikitoka chuo sina cha kufanya, ni kwenda kushuti narudi napumzika zangu. Kwa hiyo ikawa yani kwa mfano Jumamosi Jumapili na shuti, Jumatatu niko chuo kawaida. Kwa hiyo ile ikawa nafanya hivyo nafanya vile, nikaona haziendi, ndio nikaja nikaswitch kwenye challenge, ndio zikaja zikaitika. Yule jamaa ndo alikuwa mimi namuangalia sana. Jinsi anavyofanya challenge zake, ndo ilikuwa ni mtu ambaye namtazama yeye na Kiredio. Kwa hiyo nilikuwa naangalia, yani wale watu wawili ndio nilikuwa nawatazama sana. Kama bando langu lilikuwa linaenda kwa ajili ya wale watu wawili. Nikitoka kwa jamaa kule labda Ray, nakuja kwa Kiredio, naangalia challenge zake. Kwa hiyo mimi najifunza kupitia wale watu. Kwa hiyo ukisema ma role model wangu ndo wale. Na kilichonisukuma sana pia kufanya, alikuwa na demo moja anaitwa Nyukiteti. Alikuwa rafiki yangu sana. Anamjua mimi kipindi akiwa na followers 1000. Demo moja anakuwaga ana style fulani hivi ya comedy ya kurefusha shingo. Alikuja akatrend ghafla, sasa hivi ana followers 400,000 na mapointi. Ndani ya miezi sijui mingapi, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yani ni kuna watu mimi nilikuwa ananiinspire na naye pia alikuwa ananiinspire, ananipigia simu, pambana mwanangu naweza. Hivyo yani. Na mpaka sasa hivi ndio yani kuna watu ambao mimi nawatazama yani ni kampani yangu yani. Yaani ukiongelea watu kama kina Soka, Soka amekuja kumjua mimi baada ya kuja kutrend kwamba ndo nikawa sasa tumejuana kwamba Soka kama alikuwa ananipa support. Support aliyokuja kunipa ni baada ya mimi kuwa mkubwa kidogo, akaona ngoja nimpokee. Ila nishai kumtafuta Soka nikiwa na followers 400, akaniambia tafanyaga kazi napangwa tu.
Okay. So labda alikuwa anasubiri kuekue.
Yeah, lakini nilishai kufanya kazi pia na Kichwa Kubwa. Yeah, ni chali yangu sana, tushai kufanya kazi akanisapoti. Lakini ndio hivyo, wakati wa Mungu sio sahihi, sikuweza kuwa mkubwa kipindi hicho mpaka kaja ka switch game.
Wakati wa Mungu ni sahihi.
Yeah, ndo ninachoamini.
Ilitakiwa wakati wako uwe sasa hivi.
Yeah.
Alright, lakini umezungumzia hapo masuala ya kusoma. Nitamani tuzungumzie personal life yako tukiachana na content creator ambao umetufanya tumekufahamu wewe. Natamani pia kujua personal life yako sasa hivi ikoje.
Yeah, mimi nasoma tu guide. Yeah. Yaani mimi ukiachana na kwamba labda nafanya hizi content watu wananiona, watu wengi hawajui kwamba mimi nyuma yangu mimi bado nasoma, niko nasoma tu guide and bado nasoma na nahitaji pia kupambana kwa sababu lengo langu sio kwamba tu niwe content creator. Lengo langu na mimi nije kuwa baadaye guide. Nahitaji dola mzee, yaani noti ndo kila kitu. Mimi nataka noti baadaye.
Okay. Na una manage vipi masuala ya masomo pamoja na content creator?
Uzuri wa chuo ninachokisoma kiko simple sana yani. Yaani unaweza ukaingia zako klasi mpaka saa 6 umechomoka. Alafu sasa mimi nina mipangilio kwamba leo na shoot, kesho si shoot. Kesho kutwa na shoot, naweza nikashoot leo. Labda huyu jamaa wote tunasoma, mimi na cameraman tunasoma. Yaani sio kama hatusomi, tunasoma wote. Ila sasa tunakuwa na mipango kwamba cameraman leo atani, yani ni kitu ambacho lazima tuongee, labda kama tumeongea leo jioni, kesho saa 6 tukitoka darasani tunaenda geto kupika, tukitoka geto kwenda kushuti saa fulani na mida fulani, kwamba tumeshapanga kabisa. Siku tumesema tuendi kushuti ni hatushuti kweli, tuko tu labda tumetoka klasi, labda tumeingia language pale, tunaanza kujibizana pale, aidha muda uende yani hivyo. Lakini sio kwamba eti hatuna mipangilio. Kwa hiyo nakuta napangilia kwamba leo nikiingia kipindi natoka saa 8, tutoka saa 8 tukaingia geto, saa 9:30 tutaingia barabarani, tutashuti content, tutarudi geto. Hivyo yani tuna manage muda wetu tu.
Lakini pia watu wengi tumekuwa tukiona kwamba ni kama sehemu ya burudani tu content zako wanazozifanya. Na tamani wewe ungeniambia unadhani jamii inajifunza nini kupitia content zako?
Si wanajifunza sana. Yani, so yani jamii nzima kwa wanaonitazama yani kuna watu nawapa happy, kuna watu wananichukia. Siwezi kusema kwamba kila mtu anaweza akanipenda. Kwa sababu naweza nikakutana na mtu akanikimbia barabarani bila hata sababu. Kama juzi napita barabarani mtu kanikimbia bure tu yani. Shinda kuelewa mtu ananikimbia kwa sababu gani? Kumbe anaanza labda kwamba na shoot akati hata sikuwa na shoot. All of all, lakini jamii najifunza kwamba mimi najaribu kuweka tu watu wawe sawa kwamba una mahusiano, tutataka tujue mahusiano yako, je, yamenyooka?
Umeona eh? Yaani hata wewe mwenyewe sasa hivi ukiwa na mpenzi, ukikutana mimi barabarani hata kama nakujua, nikiwa kikazi, undugu tunaweka pembeni, tunafanya kazi.
Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba utanipa challenge. Kama una wawekezaji au una mpenzi ndo hapo tutajua yani.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo mfumo kwamba jamii inajifunza kwamba mimi ninachokifanya ni sahihi, na ndio maana watu wanapenda kwamba jamaa analalisha mahusiano.
Mm.
Kama uko fake, unaishi fake life, tunajua kabisa jamaa bana mpenzi hana au how. Yani ndio ile kwamba kuna mtu unajua kwenye mahusiano kuna mtu yuko kwenye mahusiano lakini hajui kama yupo.
Mm, kweli.
All of all nakuta muda mwingine jamaa kakadiria kweli kaotea, au muda mwingine ni kweli anampenda. Kuna mahusiano kwa unajua mtu anapenda kwa sababu kuna mtu hata ana mizunguko anaitwa fulani. Ndio ile unakuta tena mtu mwingine ana mizunguko kweli anamtaja mtu kumbe sio yule.
Mm.
Kwa kuna utofauti. Kwa hiyo yani jamii inapata kitu ambacho wanajifunza, na ndio maana wamenisupport pakubwa, maana nilipotoka nilikuwa pagumu
Mhm. Okay. Lakini pia katika ili swala lako la kuzungumzia mahusiano inatokea pia unagombanisha, yani inatokea watu wanagombana kwa sababu ya content zako, unaachanisha watu eh.
sana sana kuachanisha, afu ndo napenda. Sio kama naachanisha tu alafu nini, ni kama napenda pia wakiachana.
Unapenda tena
Yaani mimi sipendi umtaje, napenda usipomtaja.
kwa nini?
Yaani kwa sababu yani mimi naamini kama kweli unampenda mtu lazima umtaje.
Mm.
Na maana kama hujamtaja umpendi, na mimi namshawishi kabisa ule mtu achana na huyu.
Travis, mpenzi wako anaitwa nani?
Mimi sina mpenzi.
Mm. Seriously?
Yeah, mimi niko single yani. Yaani mimi na date bado, sina mahusiano ambayo ni permanent.
So kudate si ndio kuwa na mahusiano jamani?
Mahusiano ni tofauti. Kuna kitu kinaitwa mahusiano na kudeti. Kudeti ni ile tu kwamba tunaishi tu, ila sisi yani ni ile kwamba tunaishi lakini mimi so hatuko kwenye mahusiano.
Utofauti wake ni nini? Yeye anajua huyo mnadate naye.
Nani? Yeye. Anaelewa.
Kwa hiyo akiona interview hii atakuwa yuko stable kabisa.
Anaelewa, anaelewa. Anajua kabisa tuna date, anaelewa mifumo kwa sababu mimi si anajua mama. Alafu mimi hamna mwanamke anaweza kudumu na mimi kwa sababu anaamini mitikasi inayopitia ni ngumu. Kwa hiyo yani kwamba unajua mimi ukiniomba hela tunaachana. Kwanza ni system namba 1. Yaani ukiniomba hela nakuacha.
Oh my God.
Yaani mimi ni system ambayo ninaega yani kwamba sawa mimi nakupa hela ya nini?
Kwa nini? Unajua kibiblia imeandikwa kwamba mwanaume atakuwa provider. Ndio maana tunaamini kwamba wanaume wanatakiwa kutuhudumia sisi. Wewe unatakiwa unipe hela ya matumizi.
Nahudumia mke. Elewa neno mke. Sio girlfriend. Girlfriend bado yuko kwa babake.
Lakini sinaanzia kwenye girlfriend ndio muende kwenye kuwa mke na mume.
Sijakuchumbia, sijaleta mahari. Wewe ni girlfriend tu kwa sababu unaweza ukatongozwa na mtu mwingine ukawa naye na bado uko na mimi. Yaani uzuri mwanamke unaweza ukawa naye kwenye mahusiano akawa na msela mwingine pembeni backup, akawa na backup nyingine na usijue na bado ukawa unahudumia.
Mm. Mm.
Ndio maana tunakuwa tofauti. Yaani kunaweza ukawa mlaji lakini usioe.
Okay.
Yeah, kwa mimi niko kwenye level ambaye mwanamke akiniomba hela, mpenzi, tuseme tu ni mpenzi, simpi hela.
Mm. Okay.
Yaani nipime kwa kuniomba hela nikuache.
Mm.
Maana nijue uvumilivu wako. Ndio mimi mifumo wangu ilivyo.
Na sisi tunawaomba hela ili tuwapime kama mnatupenda kweli.
Sasa hapo ndo uchawi unapotokea. Sasa yaani mimi naamini kwenye mahusiano mwanamke anayekupenda kuombe hela. Yaani mimi ndo nijisikie nikupe hela.
Mm.
So ndo niombe hela.
Kwa hiyo kutoa unatoa lakini sio uombwe.
Mimi kweli kutoa hela.
Mm.
Hivi mahusiano yangu ya mwisho kutoa hela. Nishai kutuma bukujero kwa demu mpaka nikailaani.
Ah, Travis, seriously.
Ningetuma hata kipindi najitafuta.
Unaogopesha wadada.
Ngoja niwape sasa hiyo historia.
Eh.
Sasa nikupe historia ilivyokuwa.
Eh. Uh-huh.
Kipindi hicho nilikuwa content creator, lakini hivi nakumbuka cameraman anakumbuka kipindi ilikuwa ni mwezi wa kwanza bado hata sijaanza content.
Mm.
Nilikuwa mkali wa kubeti. Oya, yaani mimi bukujero nilikuwa nawaza kubetia. Demu kaniambia, "Oya nakuja ghetto." Sasa sikia. Na 4500 niongezee bukujero, nitoe hela alafu nije ghetto. Kwa baridi. Si nimemsendia kibunda.
Mm.
Kwani amekuja? Akaniambia nimeona kibunda, nimeona burungutu lako la 1500. La 1500.
Hata kama ni mimi nisingekuja.
Nimejiunga bando baba. Nilila burungutu.
Eh, tuchati online au utaniona video call.
Ile kichwa hadi kichwa kiliuma. Alafu sasa kipindi hicho sina hela, yani kilichoniuma sina hela. Yaani unajua ile kipindi demu haiwezi kunivumilia kwa sababu sina chochote, umaarufu sina, sina hela. Kwa hiyo ile kitu kiliniumizaga sana, ile kitu kiliniumiza, alafu ile demu nilikuwa nampenda.
Mm.
Nimeshakutana na matukio ambayo nikikaga nikifikiria naona kweli mademu ni wanyamwezi. Alafu na mimi mwenyewe ni mnyamwezi.
Tupe tukio moja tu, moja ambalo unaona hili hata watu wengine watajifunza.
Mimi nishai kudeti na demu, akadeti na rafiki yangu. Yaani niko kwenye mahusiano, afu msela wangu, yaani kwamba ile msela wako wa bato to bato
Oh. Mm.
akawa naye.
Ilikuwaje au ulijuaje?
Kisirisiri mimi sijajua yani. Unajua kuna ile alafu mimi nakuaga busy kidogo, yani naweza nikakaa siku mbili sijakucheki. Nikiona umemute. Umekaa umemute na mimi na mute.
Hiyo red flag kwetu.
Umeona? Yani ndo life lo.
Hiyo red flag kwa wanawake. Yaani lakini kwa wanawake sisi hiyo ni red flag.
Umeona?
Yaani usinicheki mimi siku mbili afu unasema mimi ni mpenzi wako, no.
Yani kwa nini usinitafute umeona?
No, no, no.
Mimi nilikaa, nimekaa nikamute siku mbili. Nakuja kusanuka mchezo. Nampigia simu kwanza ananiambia, "Oh bana, sasa hivi tushachokana, sitaki mazoea na wewe." Nikijiangalia kweli sina kitu, kuchokwa ni lazima. Umeona, nikaamua tu yeye kweli au sio kweli nini, nikamwacha. Kuja kusanuka na date na chali wangu, afu tunalala ghetto, nasikia hey babe, you know I miss you. Sikizi sauti. Mbona ni ya mamsi yangu? Nikamwambia chali yangu kwa vipi? Akanielekeza demu wako amenitongoza hivi, na nikamwambia kula baba. Tuko pamoja.
Umenikumbusha kuna ile challenge ulifanya ika ni wasela wa Toyo na hisi wanapiga toyo wale. Alafu ukampigia simu huyo mwanamke akamtaja mshikaji wa pale.
Wale wawili. Wote wanapiga boda boda ni masela, wanatembea hivi pamoja.
Eh. Eh.
Akamtaja mshikaji, tukamwambia washikaji wale, mwambie kitu. Tumsubirieni muuni mpaka aje.
Eh.
Sinafanya challenge hapa, akija tu mnishtue. Muuni amekuja, alikuwa anaitwa Bilali.
Mm.
Bilali amefika pale, leo ile leo leo tukamweka kati ya babu vipi? Wewe kuna demu tumempigia akakutaja wewe. Kwa nini akutaje wewe?
Mm.
Mimi simjui, akaamua tu kusema ukweli, kweli ni manzi yangu. Mimi sikuwa kuja, mimi ndo nimemrudisha juzi nyumbani kwao. Nikamwambia, he.
Kwa kumrudisha tu.
Na yeye nikamuuliza huyu, wewe siku kuja udemu alikuja aje? Akasema mimi ndo niliyemleta ghetto. Akaniaga akaniambia nenda nyumbani nisimbebe. Kumbe aliyekuja kumbeba naye alienda kakaa naye siku mbili ndo akambeba. Kwa waligawana nini majukumu.
Na mbona alikuwa anakazania mwambieni aonyeshe message.
Sasa ndo Bilali anang'ang'ania aonyeshe message, maana naye ajui, watu hawajuani, wote michezo pale, hamna anayemjua mwenzake. Kwa hiyo yule amini kama uchelea na date na huyu huyu. Kwa hiyo nikamwambia sasa niwaambieni kitu, nye tukubaliane. Nikamaliza tu ile kishua, demu si ndo kazingua yeye. Bilali wewe unamtaka demu, Bilali akasema mimi na demu wangu.
Oh.
Mimi si huyo, sio demu wangu. Ndio ile tu pita kula tuondoke.
Mm.
Baridi nikamwambia fresh. Cha msingi na cha sekondari bana, nyie si manigi mnakaa sehemu moja yeye. Nyie ndio nataka mkubaliane sasa. Wewe kama unakubali mwenzako aendelee kusurvive na demu. Jamani akasema hajanitaja kwa ina maana anipendi. Abaki naye huyu.
Mm.
Na anasema nina demu wangu. Basi ambaye amfanyeni michepuko wote.
Hey,
Maisha yaendelee.
Kwa hiyo ulisuluhisha hivyo.
Nikasuluhisha, watu hawajagombana.
Mm.
Nimewasuluhisha tu pale wakaelewana nini fresh. Mimi sikutaka ugomvi, nataka tu tujue ukweli.
Mhm.
Tukaweka mambo sawa nini fresh, watu wakapita na mambo yao. Sasa hivi ni masela kawaida tu.
Mm.
Watu washakubaliana kiume, oya. Bana ni wa kwetu wote, baridi.
Wanasemaga wanaume hawawezi kugombana kwa sababu ya mwanamke.
Yeah.
Lakini wanawake mara nyingi tumekuwa tukiona wanagombana kwa ajili ya mwanaume.
Yaani ingelikuta pale ni mwanamke kwa mwanamke wangeanza kudundana.
Okay.
Lakini sasa kwa sababu ni maniga wanaelewa mitikasi kwamba udemu kule ametudanganya tu, anakula la zetu wawili, tunamshare, tuendelee kushare babu. Tafuta wewe demu kwa sababu ulikuwa unampenda, tafuta mwingine. Huyu tutafanya mchepuko wote.
Unafikiri ni kwa nini hiyo scenario ya kwamba mwanamke akimkuta mwanamke mwenzie na mwanaume wake kunakuwa na ugomvi, lakini wanaume wanamaliza tukishikaji?
Yeah, kwa sababu yani unajua kwa nini wanawake wanakuwa na ugomvi?
Mm.
Mwanamke anakuwa na ugomvi kwa sababu mwanamke huwa anapenda. Yaani mwanamke mpaka anachiti uje kampenda mtu.
Yeah.
Ila mwanaume tuna ile kwamba naweza nikakupenda lakini pia ukinizingua nina uwezo wa kukuacha muda wowote. Alafu nikijua ukweli naweza. Mimi mwanaume siwezi kukufumania na bado akakusamee. Ila mwanamke anaweza akakufumania na akakusamee.
Mm. Mhm.
Kuna utofauti. Kwa mwanamke, na ndio maana nawaambia ukimfumania mwanamke akiwa amechiti, achana naye mazima, usimsamee kwa sababu atakuwa amempenda.
Mm.
Yaani mwanamke paka anachiti wewe anavua nguo kwa mwanaume huyo amempenda kabisa.
Mm.
Yaani pale kuna love kabisa. Ila mwanaume mimi naweza nikatongoza leo demu nikapita kesho afu nisiwe hata nikafuta na namba zake nikamblock.
Okay.
Na maisha yakasonga. Ila ya mwanamke
All right. Alright. So ni moment gani ambayo ilikufanya ujue kwamba sasa hivi watu kweli wana show love kupitia content zangu?
ni ile kwamba usipopost video unakuta DM nyingi.
Okay.
Kwamba tupe content mani, tumemisi content.
Mm.
Yaani kuna kipindi hata na switchigi game yangu nakuta sifanyi challenge, labda nimepost video kama 4 hazina challenge. Ukuta watu wanaanza kulalamika DM, babu vipi unazingua? Tupe mzigo babu. Wana I say babu kumbe mmemisi kweli.
Mhm.
Ndio naanza kuwatupia sasa.
Mm.
Kwa hiyo yani ile kwamba wana love, yani unaona kabisa watu wanakusumbua. Yaani unaweza kukutana na mtu, oh bwana hujaachia kazi babu.
Mm.
Kwa hiyo kweli asi kuna watu. Alafu isitoshe mimi katika kitu ambacho sitakagi ni ile mazoea yani. Yaani hata kama ukiwa friends kuna mipaka na kuwekea, kwa sababu kuna kauli moja inasemekanaga usimtongoze nani, usimtongoze mteja wako.
Okay. Mteja wako.
Sasa na mimi huwa sitongozi followers wangu.
Wala usideti na mteja wako.
Ndo maana yake sitongozi followers wala sideti na.
Followers.
Kwa nini? Akusupport ile love ambayo alikuwa anaonyesha mwanzo anaitoa.
Yeah.
Yaani lazima ataipunguza hata iweje.
Mm.
Kwa sababu sikasha kujua. Ila mtu ambaye hakujui vizuri hawezi support you.
Mhm.
Yaani hata iweje anakusupport pakubwa.
Mm.
Kwa hiyo yani mimi naonaga yani watu wengi wanapenda ninachokifanya, na ndio maana nikipita barabarani watu sasa hivi fulani fulani hivyo yani. Kama akati nakuja hapo kwenye interview kuna mama nimekutana naye hapo hivi anauza manani hapo hivi.
Mhm. Mm.
Ameniangalia mara mbili mbili mpaka akaamua kuniita.
Akakwambiaje?
Travis, ukitoka huko njoo nipitie hapa.
Okay.
Nikajua tu ananijua.
Eh.
Kwa hiyo yani mimi naamini kuna love ndani yake. Ndio maana nikamwambia mimi ninachokifanya wanapenda kuanzia wabibi, wazee.
Mhm.
Yaani na ndio maana kilichomfanya Kiredio akatoka ndo hicho.
Mm.
Anachokifanya kila mtu anapenda. Mapenzi yako kila mahali.
Wanasema mi nafikiri asilimia kubwa hata challenge zako wanapenda jinsia ke, yani wanawake. Niliwahi kusikia MC Garabia alisema kwamba ukifanya kitu ambacho kinapendwa na wanawake ni rahisi sana kutoka.
Yeah, ni simple kinoma, ni simple, na ndio maana hata challenge zangu nyingi.
Eh. Mm.
Wakati naanza wanawake ndio wale support. Kwa hiyo shout out sana, nawapenda, appreciate, wamenisupport pakubwa wanawake.
Okay. Mm.
Support sana.
Mhm.
Kwa sababu ndio walikuwa wanaonipa challenge. Wanaume walikuwa kipindi hicho ni wagumu.
Mm.
Bado sija famous, kwa hiyo ilikuwa ni wanawake.
Yeah.
Kwa hiyo yani wanawake wamenisupport. So kwa chana tunakunipa challenge na pia kuja kunisupport kwenye comment, likes, hivyo ndio ikanifanya mimi kidogo. Ni kweli for sure hiyo kauli ni ipo real sana. Wanawake wakipenda kitu wanachokifanya, na ndio maana so naongelea kwa ubaya.
Okay. Eh.
Ndio maana hata mashoga wana trend. Kwa nini wanawake ndio wanao support mashoga?
Okay.
Hamna mwanaume anayesupport mashoga.
Kweli ya hamna.
Hamna.
Alright. Lakini pia viewers na pamoja na followers wengi, hivi vitu viwili vinabadilisha vipi maisha ya content creator wa Tanzania?
Inabadilisha isi. Sasa viewers.
Mm.
Numbers of viewers ni ndio kitu ambacho kina change kila kitu, kwa sababu ukishaona namba inaongezeka kwenye viewers wako, yani kwamba una post video inakuwa inaenda, namba zinakuwa nyingi, inazalisha followers.
Mhm.
Yaani kama huna viewers kwenye video, haiwezi zalisha followers. Followers hawezi kuja bila numbers ya viewers.
Viewers, yeah.
Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba kinasaidia kwa content creator, sio content creator hata kama TikToker, namba ya viewers ndio inayopandisha followers.
Mhm.
Na madili pia yanatokea kutokana na namba ya viewers.
Mm.
Hakuna mtu anaweza kukupa dili anaona anapandisha viewers labda 200, 300.
Lakini pia nilitamani kujua unaonaje matumizi ya social media kwa sasa hivi kwa vijana. Unadhani ni opportunity au ni distraction tu huko mtandaoni?
An opportunity ni swala la ku work hard, kuamini unachokifanya, kupenda unachokifanya.
Mhm.
Kwa sababu mimi naamini ukisha kuwa social media ikakukubali, madili kupata ni nje nje.
Mm.
Ya, yani wewe sijui ukishana tu na matangazo, maybe unaweza kuwa umesomea kitu alafu ajira kupata imekuwa ni kipengele, lakini unaweza ukapenetrate ukajuana na watu ambao haukutazamia kwamba utajuanaga nao na ukapata madili.
Yeah.
Kuna mtu sasa hivi yuko mtaani labda maybe amesoma kozi ya tourism, hana kazi.
Mhm.
Labda kampuni inaweza ikatokea ina kazi kweli, lakini ndio hivyo, una umaarufu, una chochote, haujulikani yani kiujumla.
Haujulikani, yes. Hatukuoni. Mm.
Umeona? Lakini mimi naamini kwamba ukiwa kama content creator ukawa mtu labda maybe social media ikakukubali, unaweza kupenetrate na ukafika pale ukawa hata content creator labda maybe wa kampuni, ukawa labda yani unaweza ukafiti kokote na ukafanya kazi.
Mhm. Mm.
Lakini bila kujulikana, bila connection, yani kila kitu kinahitaji connection, ni ngumu.
Mm. Ni ngumu. Eh.
Kwa yani mimi nachoamini kila mtu afanye anachokipenda kwenye issue ya social media.
Mhm.
Unaamini hichi, fanya hichi. Na yani wewe watu wasikate tamaa. Yani mtu labda anaweza kaniona leo akajua labda Uchali ameanza juzi, namba ya viewers amepata. Lakini sio kweli. Mimi nimeanza kitambo sana. Yani ukiachana tu na kwamba umeniona, watu wameniona juzi, nishai kufanya miaka 2 nyuma. Mpaka nikakata tamaa nikaona sijajua kama nitatokaga yani.
Mhm.
Lakini sasa nimekuja kutoka muda ambao sikutarajia kwamba nitakujaga. Mimi nilikuwa nasikiaga tu sijui followers 10,000, achana na followers hata 10,000, kufikisha tu viewers 1000 ni kazi.
Mm.
Yaani unaweza ukafanya video 70, afu video moja ndio imefika viewers 1000.
Okay.
Afu haukati tamaa. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba watu wasikate tamaa, wapambane. Yaani waeke nguvu, yaani kwamba usikate tamaa labda una post video haziendi. Consistency ndio kila kitu.
Mm.
Wewe umeamua kuwa TikToker, unaposti nyimbo, una dance, piga hiyo hiyo consistency yako.
Mm.
Hujui kesho yako unaamkaje.
Yeah, ni
Unaweza ukaamka kesho video imeenda. Yaani kikubwa ni consistency.
For real.
Yeah.
Yeah. Lakini pia kuna kijana ambaye anakutizama right now, anataka kuwa content creator au anataka kuanzisha content zake huko mtandaoni, lakini hana equipment yoyote. Wewe ungemshauri aanzie wapi?
Yaani anachokipenda, nimeshakitoa oda. Yaani mimi nachoamini ni mtu anachokipenda. Kwa sababu huwezi kuwa content creator bila kujua unapenda nini. Yaani lazima kuna kitu anachokipenda. Ah, mimi nikifanya hivi I think itaenda. Kwa mimi nachoamini, ukiamini unachokipenda lazima utafanikiwa. Mimi na yani lazima mtu ajaribu anachokifanya mara kwa mara, ufanye. Lakini so hauwezi tu ukafanya kitu alafu kikaenda. Lazima kuna obstacle. Yaani hauwezi tu ukalipuka ukawa maarufu. Labda sijui, labda kuna watu wenye upepo wao. Ila hauwezi ukalipuka ukawa maarufu, kwa lazima work hard, uamini kwanza na ukipende alafu fanye. Lazima ufanikiwe.
Ni changamoto gani ambayo watu hawaioni nyuma ya kamera? Travis pale anapofanya challenge, kuna changamoto fulani waga anazipitia tu zioni. Wewe na cameraman ndo mnazifahamu. Changamoto gani?
Changamoto ambazo napitia behind of the camera. Zipo hivi. Zipo tu nyingi, lakini sasa ndo hivyo, yani kwamba ni private. Yaani kama ni changamoto, watu wanapitia changamoto. Yaani mimi, yani ukiachana tu na changamoto ambazo watu ambazo zinaonekana, kuna changamoto za kifamilia. Mimi kipindi naanza nishawahi kuwa labda nafanya kisirisiri, lakini wazazi wangu hawajui. Na hata hapa nilipo wazazi wangu hawajui ninachokifanya. Wao wanajua tu niko chuo.
Wajua unasoma.
Wanajua tu mimi niko chuo nasoma. Kwa hiyo yani ni maneno yanapelekwa nyumbani, leo kimepelekwa video fulani, leo mama fulani kasema hivi, nishai kusikia paka nyumbani huko mtu kasema anavuta bangi, nachokifanya sio sahihi, ni mabangi ananishauri. Yote na yote ni kugiva. Mimi nilipo ile taarifa kweli huwezi amini nililia. Ila ndio hivyo sasa, atuliagi mbele ya kamera. Tunalia magetoni tu. Ila ile kitu kiliniumiza kwa sababu aliyesema ni mtu ambao ni ndugu yangu. Yaani sijui nikwambiaje, ni mtu ambao ukitoka unaingia kwake, kwetu kwake.
Okay.
Alafu unasikia kauli kama ile kwamba fulani siku hizi anavuta bangi, anafanya nini mjini sasa, vitu kama vile. Sio vizuri, ni mabangi anampelekesha vile.
Hivi Travis,
Kile kitu kilinikera, nikaona tu kawaida. Of course. Sio kila mtu atakupenda.
Confidence booster yako ni nini?
Mimi hapa.
Come on. Yeah, you have hiyo confidence.
Yeah.
Unajua hata kumfuata tu mtu kuanza kumwambia nataka kufanya challenge na wewe katikati ya barabara mbele za watu sio rahisi.
Yeah, sio rahisi.
Natamani kujua confidence booster yako ni nini.
Yaani kwani
Labda na mimi nikitumia naweza kuwa kama wewe.
yaani kiujumla mi confidence yangu mimi ambayo ninaye ni ile kujiamini tu kwamba oya, ninachokifanya ni sahihi. Kwa pale naenda nikikosa kuna kupata na kukosa, twende tukashuti. Na uzuri na mtu ambaye anajikubali, nawasha kamera, yeye washa, twende. Kwa ile inanipaga emotion kwamba kipindi ambacho sina followers wengi ilikuwa nakataa. Ila kwa sasa hivi nakutana na mtu labda anakimbia. Sio kama ananikataa. Atakimbia tu kwamba sitaki challenge, labda akimbie. Lakini sio kama ananisubiri. Kwa ile ilikuwa inanipa moyo kwamba naweza. Yaani confidence yangu mimi ni kwamba najua kwamba naweza.
Okay.
Yeah.
So natamani tuzungumzie love life. Sasa tukianza na love life yako, umetuhadisia story kuhusiana na hiyo mwanamke kutembea na rafiki yako and so and so. Lakini nilitamani pia kujua kwenye relationship yako ni tukio gani ambalo umewahi kupigwa likakutikisa, labda ukasema ngoja nijaribu kuingia kwenye content creation ya mahusiano, labda nione watu wengine wanapokeaje hilo swala.
Matukio yako mengi. Nimeshakwambia matukio ninao mengi sana. Nini ni hivi? Nao mingi.
Hakuna hata moja ambalo lilikufanya uingie sasa kwenye content creation ya mahusiano?
Zipo, yani ndo maana yake matukio nikiamention hapa. Yaani ndo haya yaliyonifanya kwamba ngoja nijitafute sasa, niamke. Mimi kipindi nasoma ilikuwa sio kwamba mimi nilikuwa na beti tu basi.
Okay.
Kwa yani kuna tukio moja nishai kupigwa kwamba achana na hilo sasa, demu kutoka na rafiki yangu. Mimi nishai kuwa tena na demu mwingine wa Kimeru. Oya, tumetoka mbali kidogo kama miezi miwili. Demu ana maahadi na kupenda. Asema amnaga Mmeru yuko real. Wazee.
Wameru wako real bwana.
Wameru. Amnaga Mmeru yuko real yani. Yaani ukidate na Mmeru, ukidate hamna, sio korofi.
Wameru ni wakorofi tu.
Ukiachana tu na ni walako wa kipindi yani. Ni walako wa kipindi. Yaani yule demu alikuwa ananiahidi maupendo shazi. Ila at the end of the day yule demu unajua anacheka, lakini nikimkumbukaga anajicheka muda mwingine. Yule demu siku moja akachukua simu ya rafiki yangu nikampigia, tukaongea sana.
Baadaye akaja akamtafuta rafiki yangu. Yule jamaa alikuwa anachimba madini. Ni msela wangu.
Ulimwambia kwamba jamaa yuko kwenye madini wewe?
Sikumwambia, yani niliongea naye tu. Sasa katika zile baadaye kaja kumtafuta yule Charlie, hajui kwamba ni namba ya nani. Kipindi hicho mimi sina simu, simu yangu ilidumbukia kwenye maji wakati na shuti. Nishakwambia mimi nishai kusafa wakati na shuti. Kwa akaongea na yule Charlie, yule Charlie akamwambia niko porini nachimba madini. Si ndo Charlie kampiga verse kaingia kwenye mfumo. Kumbe demu anadate na msela. Siku moja kuja kupiga tena ile namba, nakuta ile namba imeseviwa hani.
Ooh.
Check lyrics za message. Nakupenda wewe. Kumbe mimi siambiwa hata usiku mwema mani. Kuna mtu anaambiwa usiku mwema, I love you. Na unaona vile vitu. Da, kipindi hicho najitafuta ujue. Mimi iliniuma kweli, sio poa.
Okay.
Demu nikachukua zile text nikazipiga. Wangu nilikuwa napendaga kinoma. Mimi nilikuwa napenda yani tu sasa hivi ndio sasa hivi yani kidogo hata bora. Nikachukua zile message nikampelekea, bado haamini, ananiambia uongo, sio kweli, sidate naye. At the end of the day mimi ni mjanja. Wezi amini yule demu nilikuja nikamkatia. Mimi nikishajua kwamba demu ana mieyusho. Nikaja nikamwambia bana tuachane, unatoka na rafiki yangu, bado hataki kukubali. Nikaja tu mimi nikamblock, nikafuata maisha yangu. Siku moja msela akaja akaniomba geto. Unajua si manigi atunyimanagi. Ya bana na manzi yangu nataka aje, mimi natoka porini. Mwenye nikicheki maisha yangu yenyewe ni magumu oya. Muni ananipulizia teni. Ananipaga maisha kama njoo. Kumbe demu analetwa ndo yule. Mimi kazangu chimbo la masela tunapiga mastori. Si ndo yule manzi yule. Hapa napelekwa geto kwangu.
Da.
Kile kitu kilinitouch, kiliniuma kwa sababu sina hela. Yaani kilichofanya mpaka yule demu akachiti nilikuwa sina hela.
Hauna hela, yes.
At the end of the day, hujua mademu hapo ndo nilipoamini mademu wengi wanaga akili.
Zi.
Eti anakuja yani anakuja tena baadaye ananitafuta, namuita geto, anakuja ile ile geto.
Not me. Wow.
Alafu ana mute kama hajui. Hujui nilimwangalia. Simpati majibu, tunaangaliana pale simpati majibu. Yaani hata bora hata ajisanukia ajisanuki.
Okay.
Umeona? Nikamute. Yaani alikuja pale akakakani akaondoka. Ila mimi kwa kimental nikajua bata ataongea sema nishai kuletwa hapa. Yaani ogopa mtu kakuchiti bado anataka kuja ghetto na amekuja na nikampokea. Mimi nikishajua kwamba unanichiti na kupokea tunapotezeana tu muda, maisha yasonge.
Okay.
Haijaisha nikasema labda nitapona, nikapata demu mwingine. Hivyo hivyo nalo likadeti tena na rafiki yangu. Yaani mimi nilikuwa na bahati mbaya.
Una balaa wewe.
Hiyo demu alikuwa ni wa Mbuguni na yeye. Hivyo hivyo nikachukua simu ya msela. Huyo huyo msela. Nikamwambia langu na demu wangu mmoja na nikapenda penda lakini sikaamini, chukua namba mtongoze. Kamtongoza demu kakubali.
Kumbe challenge umeanza kwenye mahusiano yako mwenyewe.
Yaani mimi mwenyewe nikaanza kujipima, mtongoze demu kakubali. Nikamwambia babu huyo ni wa kwako. Haijaisha. Yaani mimi nilikuwa nina mamikosi man. Kuna demu mmoja anatoka street, maana mimi mtaa naotoka ni kama vitongoji kwa vitongoji, labda kijiji kwa kijiji. Kwa demu mmoja alikuwa anadate naye. Yaani yule demu kwanza, yule demu ndo aliyenipotezeaga muda mwingi. Kwa sababu hakuna mademu wanaochiti kama mademu wanaojifanya ni wakanisani sana, maombi nini, sijui nini. Wale wanakuaga wanachiti sana. Demu ananiambia naenda kwenye maombi. Saa 10 hiyo, unajua kucheki saa 4 usiku. Ndio nimetoka kwenye maombi. Maombi gani hayo?
Praise and worship.
Kila siku praise and worship. Oh, kuna mkaka mmoja ananisumbuaga praise. Nikamwambia hao hao, yani hamna kazi. Kilichokuwa kinaniuma yule demu nikimuita hataki kuonana na mimi. Nikagundua yote na yote sina hela. Unaona? Nilikuwa na sherehe yangu mmoja anaitwa Maukali. Maukali shout out sana. Anasoma CB Dodoma. Yule sherehe namkubali sana.
Mm.
Kaniambia achana na huo demu, hana maana yote. Hawezi kukusaidia chochote.
Mhm.
Kwani basi nasikia bado nakapenda penda bana.
Mapenzi.
Kipindi hicho sina hela, unang'ang'ania, sasa utafanyaje?
Ila umekazia hapo kwenye sina hela Travis, kwa nini?
Unang'ang'ania. Sina hela nang'ang'ania, alafu sasa ilikuwa sina umaarufu, sina hela, kwa nilikuwa nang'ang'ania tu hivyo hivyo.
Eh.
Yani unajua huwezi kupendwa. Yani mwanamke anaweza kupendwa kwa vitu hivi viwili, una hela au una umaarufu. Na kwenye umaarufu wenyewe kuna mawili, unaweza pia ukawa unachapa matukio lakini bado anakupenda.
Mm.
Kwa ile demu akawa ananichapa matukio tu hivyo hivyo. Siku moja nikawa niko na Maukali kageto sana. Tukaamua kumpigia tukiwa wote. Tukamwambia ukweli, kuanzia leo fuata mambo yako. Sitaki mazoea.
Tuombe ukweli.
Yani fuata, yani ukweli akaambiwa pale ukweli wote. Kwamba sitaki mazoea, wewe deal na maisha yako na mimi nifuate maisha. Nimekaa the end of the day ameona nimeanza kuwa maarufu akanitafuta. Hey mambo, nimekumisi. Nikajua demu kuna kitu anakitaka. Kwa hiyo sasa na mimi nikamblock pale pale. Yaani nilikuwa sitaki mazoea na maex kwa sababu maex zangu wote walinifanyia uhuni yani. Uhuni wote.
Ah, okay.
Kwa hiyo yani mimi ni kitu ambacho nishakupitia kwenye maisha ni mademu kama hao.
Mm.
Wameninyoosha ile kweli yani. Yaani kama ni kuchapa matukio, chapa matukio mpaka mwenyewe nikakubali. Na hawajani support chochote.
Okay.
Kwa hamna hata ninayemkumbuka kwa lolote.
Mm.
Hamna supporting wala nini. Kwa hiyo ndio maana hata wasiwakumbuki.
Na mahusiano yako ya muda mrefu yalikuwa ni ya muda gani?
Wiki 2, wiki 3.
Oh my God. Kuna yule wa mwezi bana, miezi 2.
Asiye kutoboa miezi 2. Yaani miezi
Kuna yule wa pori, yule ambaye nilisema mshikaji wako wa pori yule wa kwanza. Si umesema miezi 2?
Yule tulienda miezi sasa silikuwa tuonani, alikuwa yuko mbali. Yaani ukishakuwa karibu na mimi lazima tuachane kwa sababu nitajua vitu vyako yani.
Okay.
Yaani ilikuwa mahusiano yangu tukikutana lazima tuachane kwa sababu nitajua tu. Kisha kwa sina hela lazima nichimbe udemu vipi. Kwa hiyo yani mahusiano yangu mengi yalivunjika kwa sababu ya staili hiyo.
Okay.
Hey, yani mimi sijui kuwa na mahusiano eti yamekaa miezi 6.
Na
Labda kama hatuonani. Tunapotezana muda wa vocha tu. Hello, I miss you hivyo.
Na umtumii vocha la nini kipo?
Mimi wazee kama nishai kuonga.
Ni ile 1500.
Labda juzi baada ya juzi juzi sasa kwamba alafu mimi sitoagi hela, nachukua tu zawadi nampelekea mtu. Sitoagi hela mimi.
Valentine hii ulitoa zawadi gani?
Mwanangu ilikuwa zawadi nyingi sana. Ni kama ilinikosti kama sio hela nyingi, ile nyingi ilikuwa kwangu kwa sababu nilikuwa ni kama 50,000 hivi.
Kitita. Nilijua tu kitita cha shilingi 50,000.
Kitita burungu tu hilo mzee. Kwa sababu nilikuwa naweza kwenda kwa Mrombo nikachukua maniga zangu kama kameramani nini, tukakaa mahali tukala nyama kinoma na 50,000.
Si ndio? Ambapo hiyo zawadi ulitoa kwa hiyo situationship, yani huyo mtu ambaye una just date.
Yeye mwenyewe alishukuru. Alikuwa ananisaidia. Yaani mimi mahusiano yangu ambayo nilikuwa nayo toka naanza kwa sasa content creator, kwa sababu hata ndio mahusiano ambayo ninao mpaka sasa hivi yana muda yani. Na ndo tuna date yani na muda kidogo.
Mna date, yani sio kwamba
Toka mwezi wa 12 tuna date mpaka sasa hivi. Ndio mtu ambaye anajua, siseme labda ananijua sana yani. Kwa sababu ni
Na ndo mahusiano ya muda mrefu umekuwa nayo.
yeah, kwa sababu sasa ndio mtu ambaye anajua, kwa sababu amenipokea kipindi sina kitu yani. Tuko wote yani. Kwa maana unajua yeye anasoma IA, mimi nasoma, mimi niko huko Arusha. Tuko mimi nasoma huko. Kwa hiyo tunatofautiana kwamba ni ile kwamba kama kuonana ni weekend. Tena weekend yenyewe ni usiku. Mimi aje kutembea na mimi mchana yani. Kwa hiyo unakuta muda mwingine tukionana nini zile, ni mtu ambaye anasupport. Yaani kwamba nina shida naweza nikamwambia kanisave hivyo. Sio tena wanachua na bumu wao wale.
Okay.
Kwa ile bumu tunashare mama. Mtoto ana shida, ananipenda.
Mbona kama zile tena za kiredio, kama story ya kiredio inajirudia tena kwako.
Yaani yule ukiongelea kuhusu issue ambazo mimi nazifanya, yeye ndo amesupport pakubwa kuliko hata wazazi wangu. Yaani yule ukiongelea sijui nini, chochote anachokimiliki kwenye issue ya content anakijua na asha kusupport.
Okay.
Sijui nini mic, mimi nilianza kushoot na simu.
Shout out to her. Hebu mpe shout out kwanza.
I say umenisave pakubwa sana na kukubali yenyewe.
Nani? Taja jina bwana. Sikuta unalenga naniliu ndege wawili kwa jiwe moja.
Amna sasa sinaja. Hapo yeye sio mtu wa hawezi amini hata hajanifollow.
Okay.
Aje hata aje ni follow, asupport kazi yangu, ni mtu tu wa kuangalia. Travis sasa hivi inabidi uchange ufanye hivi. Travis sasa hivi inabidi ufanye hivi.
Okay.
Yaani yule mtu ambaye ananielekeza kwamba utakufanya hivi, utakufanya hivi. Sasa hivi inabidi labda uje IA ufanye shooting, uje sijui utembelea vyuo na kubadilike, usifanye mtaani hivi.
Ni red flag gani kubwa kwako kwa mwanamke?
Red flag gani? Kwani kwamba bendera yaani unachokiongelea?
Bendera nyekundu, yani ukiona hiyo unaanza kuweka doubt kwamba haya mahusiano au hapa hamna kitu.
Kwani ugomvi.
Ugomvi.
Mimi sipendi ugomvi. Yaani mwanamke bora. Yaani mwanamke kishaanza tu kuwa mgomvi mgomvi, tunaachana.
Unaona red flag.
Na hapa naona hamna kazi hapa. Alafu mimi sikuachi kwa kukwambia tuachane.
Unakaa kimya.
Nakaa kimya, nakuwa na mute, yani sikutafuti. Nakaa kimya, mikato mingi, mambo poa. Mzima mzima. Shwari shwari. Kimya kimya yani.
Speaking of that, silence treatment imekuwa ikitrigger vijana wengi sana kwenye mahusiano mengi sana sasa hivi. Unadhani ni kwa nini wanaume wengi wanafanya hiyo silence treatment? Like tume labda hata hatujakosana, unaamua tu kukaa kimya, endelea na mambo yako. Yeye ametukuta wengi sana.
Yaani maana yake ni kwamba ili nipate baadaye nafasi ya kurudi. Baadaye maisha yakinichapa kule nilipoenda na uwezo wa kurudi. Kwa maana nikakwambia bana, unajua ilitokea mitikasi fulani hivi na hivi, labda hata simu ilifanyaje hivyo yani.
Okay.
Lakini ili unielewe kirahisi, siwezi kukuambia straight kwamba direct kwamba tuachane, a. Na mute tu.
Kwa hapo unakuwa ni kuna red flag umeziona unataka kujikataa au inakuwaje?
Unajiondoa. Yeah, unajiona yani kwamba kuliko tugombane acha nikae kimya.
Kuna uwezekano kwamba umuoneshe hiyo silence treatment mwanamke ambaye unampenda?
Sana. Mimi mpenzi wangu ambao huyo ambao ndo nakwambia tuna date naye. Huyo mimi nishai kumblock wiki 3. Wiki 3. Mpaka mwenyewe akaona huyu jamaa noma huyu. Tena kipicha na followers 2000. Kwa sababu ule ujue ule nilianza naye nikiwa na followers 600. Nimefika followers 2000 akaanza kuniletea mistikasi fulani ya kutokuelewana, tunagombana gombana. Nikaona mimi sasa hivi kuna kitu nachokitaka. Kwa hiyo ngoja niachane na huyu kwanza, hebu nikakala block. Nakumbuka tulikutana hapa kwa mkuu wa mkoa. Aliniletea kibegi cha mic.
Alivyoniletea kibegi cha maiki, nikachukua nikawa naelekea Ngaramtoni, akala block pale pale. Wiki mbili, wiki ya tatu akaja akatolewa. Alilalamika kichizi.
Kosa lilikuwa ni nini?
Ugomvi ugomvi tu yani, ati kuongea kwa amani yani. Unakaa hujamtafuta mpaka jioni, ugomvi.
Okay. Kwa challenge zote ambazo umewahi kuzifanya, labda unadhani ni kweli mapenzi ya siku hizi yamebadilika na ni kwa engo gani? Kwa uzuri labda yamebadilika sasa hivi, sasa tuna mapenzi ya kweli mengi, au yamebadilika kwamba uongo?
Yani sasa hivi sasa ndo mapenzi yamekuwa ya uongo kama ujui. Na ujaribu kuangalia 75% ya mademu wa Arusha ndo waongo.
Zi.
Yani mademu wa Arusha ni waongo asilimia maniga, asema niga shout out sana na wakubali, wamenyooka sana. Huwezi kuta niga amepinda pinda. Mimi nimefanya challenge nyingi sana za mademu. Mimi nilikuwa na priority yangu kubwa ilikuwa ni mademu kufanya nao challenge. Lakini sasa hivi nanyokea masela tu. Nishachimba upepo, nishaona kabisa. Mademu ndo wanaoongoza kwa kuchiti. Hauna demu unakuta na wawekezaji watatu huku, msela mmoja. Kwa sasa pale wale wawekezaji unaona nipa challenge. Afu demu ananichuna mzee. Mjo. Tandika hiyo challenge hajatajwa. Afu kwangu mimi ni raha kinyama. Sipotajwa kwangu mimi ni furaha kwa sababu najua kabisa huyo demu ataumia. Kama alikuwa ni mwekezaji wa kwanza kashatoka huyo. Kwa hiyo yani mimi sipendi demu anayechiti, sipendi for sure kwa sababu nawajua. Na ndio maana nishamwambiaga mtu ambaye mimi mtu anayedate na mimi, hata fununu nikisikia block inamtosha kukaa pembeni.
Yo.
Kwa sababu mimi sasa hivi sitongozi, ile level ya kutongoza nishaachaga. Yaani kipindi kile nilikuwa natongoza mpaka nalia. Sasa hivi hata sijui tena kutongoza yani. Yaani mimi sing'ang'anii tena, nishatoka huko.
Tushakuwa maarufu, superstar wa kubeba baba.
Yaani
Superstar huo.
hamna, yani sasa hiyo level mishatoka. Zamani kwa nilikuwa natongoza, ila sasa hivi sitaki.
Okay. Umekuwa sana ni mtu wa mtandaoni, unafanya content zako and so on. Unaweza kudate mtu ambaye hapendi social media kabisa?
Ah, sasa sisi ndo niko naye. Tena napenda kinyama yani. Kwa sababu angekuwa ananisumbua. Yaani napenda kinyama. Mimi na account hizo. Yani mimi na account mbili.
Mbili.
Moja hiyo kubwa, nyingine nimefungua na wiki 3 ina followers 9,000 sijui na 500. Zote anazijua, lakini hapendi.
Sio mtu wa kupekua pekua.
Yani anapenda tu yeye kazi yake ni kupekuaga tu basi. Yeye hapendi sijui mambo ya social media. Yani kwamba kujirekodi rekodi. Hapendi. Yani ndio maana hata hajanifollow.
Lakini kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kufuatilia.
Ndio maana anapenda kunishauri. Leo nataka uswitch hivi. Lakini aje kuniambia kwamba nimekuona kwa na madem fulani. Yeye anaamini kwamba ananipenda, hataki kujua kwamba anachiti, si chiti, yani hataki kuelewaga hicho kitu. Na ndio maana mimi sometimes tukikaaga yani anaweza akakaa wiki moja akaja akachora diary pale. Switch game iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Tunaandika pale, tunaandika, tunaandika, itakosti nini, hivyo yani. Kwa kama labda ana hela, atasupport na mimi nitaweka ya kwangu, maisha yatasonga. Yaani kwamba ni kutumia hela, tunatumia ya kwa watu wote.
Ya kwenu wote.
Yeah, yani so aleti tu shauri yani, tunatumia hela wote.
Okay.
Yeah.
Ni swali gani ambalo hujawahi kuliuliza au kumuuliza mtu yoyote kwenye challenge zako ambazo unazifanya, lakini unatamani siku moja uliulize au uniulize mimi?
Yani kuhusu yani challenge zangu ambazo sijai kuzifanya.
Challenge zako ambazo unazifanya ni kila siku, kuna swali lolote ambalo unatamani siku moja umuulize mtu, yaani hujawahi kuliuliza lakini unatamani kumuuliza mtu?
Nimuulize mtu. Yeah, I say, yani mimi sijui kama kuna swali hapo ishawahi kufikiria kumuuliza mtu. Ila sasa maswali yangu ambayo natamani kuyafanya, yani challenge zangu ambazo na target sana kuzifanya. Target ambayo nataka siku moja nimfanyie mtu ni target ya yani pigie mpenzi wako, act kama vile una ukimwi, unalia umetoka kupima. Yani act yani kama umetoka kupima una ukimwi.
Seriously?
Mwambie mpenzi wako nimetoka kupima na ukimwi. Na ukimwi na yani unajua kwa sababu umeshakutana naye labda wiki ngapi, wiki mbili nyuma, mwambie ukimwi na miezi 3. Act kama unalia yani, tusikie jamaa dauti yake.
Umeshaanza kutumia dawa.
Hicho ni kitu ambacho natamani kukifanya ila sijai kukutana na mtu nikamtarget hivyo. Ila kuna siku nitafanya, nitaona itakuwaje yani.
Okay. Natamani pia tumfahamu Travis behind the camera. Travis ni mtu aina gani? Tukiachilia mbali na yule ambaye tunamuona kwenye social media anafanya challenge.
Mimi kwanza mtu mpole sana. Yeah. Ni mtu ambaye napenda. Alafu mimi ni mtu ambaye ni charming sana, napenda kukaa na watu, kupiga story. Ukishaanza na umaarufu, mimi nikipita mahali sijulikani nakaa sana kupiga na watu story. Tunapiga story sana, lakini kwa watu wanaonijua sipigi nao sana story, la ni watu ambao kwa sababu mahali ambapo najulikana watu wengi wanapenda kunichimba. Ole yeah.
Okay.
Lakini watu ambao wanijui nakuta tunapiga sana story. Alafu mimi napenda sana Watu wangu. Yani mimi sijai kutana na fans nikamvimbia. Ni aje shwari, tunapeana gwara, maisha yanasonga.
So nataka nikupe hii, kuna siku tulipishana mahali kipindi cha tufahamiani. Nikaona kuna mkaka alikuona akanyanyuka kabisa, sema wale akakwambia Travis wewe ndio yule unafanya challenge za mahusiano, akakukimbilia kabisa. So ukamsalimia tu then ukapita. Umaarufu una kuchallenge vipi wewe kwenye maisha yako personal?
Una challenge pakubwa kinoma. Yaani katika challenge ambayo nakutana ndio hiyo sasa. Nimekuwa maarufu kiasi kwamba ndio maana kwamba naweza kukutana na watoto sasa hivi wa shule ya msingi wananijua, sekondari wananijua. Alafu pia challenge kwa sababu unajua mimi maisha yangu nilikuwa naishi maisha simple sana. Kipindi cha nyuma na nikuta zangu nakula hata muhindi barabarani. Sasa hivi sili tena mahindi. Ni challenge.
Tunakurekodi tukikukuta.
Umeona tena maisha. Nilikuwa napita kibanda wazi, nakuta miogo nazama nakula. Sasa hivi tena maisha tena ya kula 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 orera orera, yani yashatoka, yani yashaniacha. Kwa yani ni challenge ambayo nakutana nayo kwamba unaweza kukutana na watu wanakujua, wewe umebeba muhindi labda unakula, maybe yani labda unakula miogo labda sehemu ambazo hazieleweki, umekutwa, watu wanarekodi.
Yeah.
Unaweza ukajikuta hivyo yani. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nakutana nayo. Kwa hiyo unajua umaarufu unaendana na pesa. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo nakutana navyo vilikuwa zamani navifanya, nimeshaviacha.
Umeviacha, yes.
Yeah. Kunikuta tena kwamba ile kama zamani unakuta labda muda mwingine labda nimekaa kaa tu sehemu sielewelewi, sina tena hiyo situation yani. Ukinikuta sehemu unajua kuna kitu nimefukuzia.
Okay. So, haujai kuwaza kuwa na bodyguard?
Bodyguard mimi najikubali mwanaume wa gym nini hapa.
Eh.
Hapo Arusha unajua Arusha haihitaji hata bodyguard. Wauni wakikutamani wamekutamani tu.
Kutamani.
Kwa hiyo yani mimi nasemaga labda tu nile love labda kwamba ni maniga wananikubali hivyo, lakini sio kwamba eti nianze kutembea na bodyguard. Siwezi kuwatisha chochote.
Okay.
Yaani mimi naamini wakikutamani wamekutamani tu. Kwa hiyo yani sijai kufikiri hilo swala. Afu mimi mwenyewe mkali wa gym nini, bodyguard wa nini sasa? Yani mwili wenyewe umekaa kinguvu nguvu, yani kikateli.
Alright. Speaking of that, wadhamini wetu ni Fian Security. Fian Security ni walinzi wanahusika na swala la ulinzi zaidi. Kwa wewe ambaye unahitaji ulinzi wa nyumba yako, hoteli, Airbnb au chochote kile, tutafute Fian Security. Hapo chini tupo, lakini pia katika mitandao ya kijamii tunapatikana Fian Security, utatupata. Unaweza ku-DM pia katika page yetu ya NLFA Media kwa ajili ya maelezo zaidi. Ndio maana tulikuwa tunazungumzia swala la ulinzi. Unajua ulinzi ni wa muhimu pia, eh?
Wazungu walijua kwamba jamaa sasa anakuja kutuchezea tu. Muda uende. Yaani mara mimi wakati nilikuwa nafanya challenge pale Shoppers. Maana ni Shoppers pale. Mimi katika ile supermarket. Ile sana nimekuja
Aya, ulikuja kurudia tena?
sasa sikuposti hata ile.
Au kupost? Ya, okay.
Nilikuja nikakutana na, nilikuwa na cameraman tuna shoot. Nikamwambia wale pale wazungu nataka nifanye challenge nao. Nishamaliza ma challenge huko nimezunguka. Si ndio nikawafuata sasa pale. Nikafuata, hey hey hello, I'm a content creator from Tanzania. Yeah, what's your name? Wakaanza kujitambulisha, where you come from? So baadaye pale ile come from your boyfriend, nikaanza sasa kuzivoroga vuruga vuruga pale sasa. Where you came from your boyfriend? Sijui I want to do something with us. Sasa kumbe wabongo ndo pale wanapopenda sasa. Umeona?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa nikafanya ile kuvuruga ili watu wasielewe. Yaani ukaongea broken, ile broken nikafanya ile video ikaenda. Watu wengi nikaona wameshare, nimeona kina MC Garabi wameshare. Wakina nani Mega FM walishare pia. Niliona imeenda viewers milioni 1. Nimeona pia naye MCC Media naye kashare. Nikaona watu wameshare love, kumbe wanaamini, wameona kumbe nikiongea broken ndo wanapenda.
Okay, hujapata wazo la kushuti nyingine ya namna ile?
Nilipata wazo ila sasa nikaa nabanwa yani. Kipindi hicho mimi nataka kupata ile wazo, mimi nilikuwa nasoma niko busy. Kwa hiyo ikawa yani niko busy na chuo, content ninazo kutana nazo ni za kusumbua tu barabarani. Kwa hiyo nikawa shoot na watu barabarani hivyo hivyo. Nikawa natamani ila muda wangu ulikuwa nasikutani nao. Kwenda Shoppers kila mara kwa mara nakuta ni ngumu na mimi nakuwa na niko busy yani. Kwa hiyo yani natamaniki siku moja tena ni shoot nyingine kama hiyo hiyo.
Okay.
Ni show watu kwamba Kiingereza sio kama sijui nakijua, ila nataka niendeleze broken mpaka mwenyewe wenyewe mfurahi, kwa sababu si mnapenda broken. Nishagundua kwamba nikiongea real hamta support. Wabongo mnapenda. Yaani bongo ukifanya kitu ambacho sio clear, watu wanapenda sana yani. Just imagine. Yaani kuna mtu anafanya kitu ambacho wewe unasema hichi ni cha ovyo afu kina like nyingi, comment nyingi. Wewe jiulize.
Yeah, ni kweli, yeah.
Watu wanapenda ujinga.
Inatokea mara nyingi sana.
Yaani bongo ujinga, mapenzi.
Ndio vinamtoa mtu.
Vinaenda hivi sambamba.
Vinaenda hivi sambamba. Yaani watu wanapenda vitu viwili, ujinga, mapenzi. Na ndio maana ukiwa comedian ukijifanya wewe angalia motivation speech inspiration na followers ngapi, video zake zinaendaje? Angalia comedian anayeongea ujinga zinaendaje?
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Alright, shukrani sana Travis kwa muda wako. Tumeenjoy sana, tumepata kukujua, tumejua pia zaidi kile ambacho unakifanya in behind the scene. Kwa hiyo nimejua pia kuhusiana na mahusiano yako. Nilikuwa natamani sana. Kila siku nikiangalia content zako nasema huyu ipo siku, ipo siku. So shukrani sana. Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Travis TZ. Yaani mimi ndo jina langu hilo ambalo ndo ninalo yani. Kokote pale yani. Travis ndo jina langu yani. Sijai kubadilisha kokote. Japo mimi Facebook situmii. Ni mtandao ambao sijai kutumia yani kwenye brain yangu. Kwa hiyo mimi natumia Insta na TikTok.
Alright. Jina langu naitwa Mary Francis. Kwenye mitandao ya kijamii natumia Marine DC, lakini pia endelea kutufollow, kulike katika peji zetu za NLFA Media, bila kuwasahau wadhamini wetu Fian Security kwa security bomba zaidi, kwa security ambayo imekamilika. Basi onana na Fian Security. Shukrani sana.